Karibu sana. Hii ndio sehemu yangu ya chakula ambayo napendeleaga sana kula. Na pale kwenye zile pikipiki zilizopaki ndio kijiwe changu. Samani lakini kwani imekuwaje?
Mjomba, mimi napotea jamani, alafu usiku mimi sipajui. Jamani mjomba, mimi napotea jamani, usiku mimi hapo sipajui. Si unajua ndo mara ya kwanza kufika Dar es Salaam. Nini? Halo? Halo? Mjomba!
Doreen, kwa nini unauzia wateja dawa zilizo expire?
Bosi, kwa nini huyo mtu niliomuuzia dawa hizo feki asije kulalamikia mimi akwambie wewe? Huoni kama sio watu wazuri bosi?
Sikiliza nikwambie Doreen, hilo ni kosa kubwa sana ambalo wewe unalifanya. Ina maana unataka kunisababishia matatizo, si ndio?
Bosi, mimi nafahamu. Alafu kumbuka hii kazi mimi nimesomea, nina elimu nayo. Bosi yaani usianze mambo ya Kiswahili.
Mpumbavu mkubwa. Mimi na mambo ya Kiswahili. Na mambo ya Kiswahili. Nisikize nikwambie, sikuwa na plani yote kufungua biashara kama hii. Wewe ni mmoja wa watu ambao walinishawishi mimi kufanya hii biashara. Nimekuchukulia kama ndugu yangu, kama mdogo wangu. Kukuona kwa sababu umetoka chuoni, usikae tu mitaani ukizunguka. Leo hii unajidai wewe ni mjanja. Sasa nisikilize, nina uwezo wa kuifunga hii biashara saa yoyote, muda wowote. Umenielewa? Usinichanganye, sawa? Vipi, mbona saizi hapa?
Kuna dharura.
Dharura gani tena?
Trafiki wamenikamata, wanahitaji shilingi 30,000. Si unajua mimi sipendelei kuvaa element.
Lakini Mangoti, kwani unakuwa mzembe kiasi hiki? Kila siku nitaongea na wewe swala hilo hilo. Sawa, nakupa hii hela. Lakini wakati mwingine inabidi na wewe mwenyewe ujiongeze. Sawa.
Alafu nilikuwa naomba kiasi kidogo cha fedha ili nikatoetoe ndevu. Asante.
Shoga. Huyu kijana mbona mzuri sana? Ni mteja hao?
Sio mteja. Huyo ni bebi wangu, ndio meneja wa roho yangu. Na kuona tu masaa yote umekazana kumtolea macho, umetoa tu macho mtu mzima wewe.
Hata baba wazuri hao shoga yangu.
Sitaki kujua napowapata ni wapi. Ila nilichokwambia ndio hicho tu. Maana wewe una tamaa zako za ajabu ajabu. Hapo utakuta ushamtamani tayari.
Na wewe siku hizi mimi sikuelewi. Cha ajabu unajipiga pini tu hata sio mtu wako.
Sasa ndio hivyo nishakwambia. Kwa hiyo polepole na alaala. Sawa?
Haya chacha na tunaenda twende.
Wapi? Unaenda wapi?
Sasa mimi nimejiandaa, wewe tumesema tunaenda wapi?
Unajiandaa nini?
Wewe vipi mbona sikuelewi?
Achana na mimi. Nenda mwenyewe.
Najishaua. Kaka naomba nipeleke stendi.
Mbona uliondoka?
Mimi si nimeona umeondoka ikabidi na mimi niondoke maana sikuelewi.
Hukupaswa kuondoka. Njoo pande basi tuondoke.
Tunaenda.
Wewe njoo kae kando.
Pako! Saa ngapi mwanangu mpaka sasa vitafuno hujaleta lakini
Mama kule mtafunya foleni.
mtoto wa kiume unakaa unasubiri foleni. Nenda pale kwa mama sasa nimempa oda pale chapati 10 kachukue tuwai tuondoke. Pako. Naongea na wewe mwanangu, mbona uko lezizi kama nyumba zako?
Watu kibao mama, nitakaje?
Hebu nenda basi. Nikizaa mtoto wa kiume, wa kiume, wa kike, wa kike. Wewe si mtoto wa kiume nimekuzaa salama mwanangu. Ah baba. Nimekwambia mpaka babako aje niongee naye. Wewe unataka kunisikia. Kwa hiyo hapo ndio kituo cha polisi. Au hapo ndio serikali ya mtaa. Naomba umrudishe huko. Otherwise mpeleke kituo cha polisi au serikali ya mtaa. Kwa hiyo ndo kafika hapo. Nakwambia mrudishe wewe.
Baba. Baba.
Nasemaje? Unaona uko kazini
Kuna dharura nyumbani.
Ngojeni vijana, nakuja sasa hivi. Na ninachokwambieni cha uhakika msio na haraka. Msikimbilie kumeza wakati kutafuna kuna roga na kwambieni nakuja.
Unaongea nini lakini? Umefanyaje tena?
Kuna shida gani? Shida gani? Msikidole hivi shida gani?
Baba anaitwa Ngalula, ana matatizo. Naomba ishi hapa kwa muda. Hata mwenyekiti anajua hilo.
Mwenyekiti anajua. Sasa hivi shindikana nini?
Tatizo mama hataki kabisa ishi hapa.
Mama yako yuko.
Karibu mume wangu.
Asante mke wangu Azizi.
Asubuhi.
Nzuri.
Shikamoo.
Marhaba.
Pole na kazi.
Asante.
Karibu.
Asante. Haya mke wangu, una shida gani hapa nyumbani?
Tatizo mume wangu ni huyo mtoto wako. Mtoto umemdekeza hataki hata kunisikia nikiongea mume wangu. Mpaka wewe useme ndo nakusikia. Huyo binti huyo. Nimwambia simlete hapa. Amemleta. Hiki ni kituo cha polisi. Hapa serikali ya mtaa. Au siku hizi mume wangu umekuwa mjumbe wa nyumba kumi?
Lakini mke wangu, si binti ana shida. Na mwenyewe tukaamua kumsaidia. Na mwenyekiti wa serikali ya mtaa anamjua. Analijua jambo hili.
Sasa ugumu kwa wapi? Afadhali mtu kwa mtu wa kiume tuseme labda mwizi akikimbia usiku akimbie. Lakini mtu wa kike hazidi haipungui, atakusaidia wewe kazi chungu zima. Kuwa na imani.
Haya mume wangu. Binti, karibu nyumbani.
Nisikie nyumbani. Hivi wewe unanifuata saizi jambo dogo tu ili kumalizia na mama yako nyumbani, unafuata kazini. Na wakati kazi sasa hivi kazi ya udalali kama unavyojua. Kazi ya udalali kuhangaika. Ukitoka kidogo tu wenzako wanachukua kazi. Shati mambo mengine yapunguze. Ukusize mbali na mwali karibu mkole mwanangu jifunze. Sasa unaleta huku kuna watu wanachukua pesa. Haya, hebu tena kwenda kazini. Narudisha.
Fagia, wewe si unafanya kazi hapa ndani au?
Hata kama anafanya kazi, umeshinda kurusha huko ambapo sijafagia mpaka uweke hapo barazani.
Hapo ndio sijashia. Umndana nzao hajakwambia au? Hajakupa stori zangu nzio. Fagia basi hapo. Fagia basi. Mama siaba. Sasa unakuwa mbishi mbishi.
Niachie bwana.
Vipi, unazionaje?
Asante.
Ah, usijali bwana. Vipi wako na utumbo wake haja kusumbua?
Ah.
Vipi na wengine wapo?
Wakina Halima wametoka.
We.
Eti nimalizie.
Hamna, usijali, usijali. Hapa nitamuita tu Pako hapa. Anakuja kumalizia.
Eh?
Twende ndani. Nitamuita Pako tu aje amalizie. Yeah.
Hey, Ngalula mwanangu, pole na usafi.
Shikamoo.
Marahaba, pole na usafi. Sijui umeamka saa ngapi? Vyombo umeshaosha, hadi kudeka umeshamaliza.
Kawaida tu.
Kawaida? Hey, mwanangu Ngalula na watoto hawa. Mabinti wawili wazuri wakubwa. Wao waambie kazi ya umalaya kuuza miili yao. Wanajua usafi wa miili yao, lakini sio usafi wa ndani. Wao ni kiguu na njia. Nimezaa watoto, nimezaa mashankupe.
Hey!
Ngalula mwanangu, nakushukuru. He, ni uongo. Ulikuwa unafanya hayo wewe?
Yaani nakushangaa sana. Wakati anakuja huyu ulikuwa humtaki hata kumuona. Ilikuwa kila kukicha, leo hili, kesho lile. Nakushangaa sasa hivi unamnyesha wao kuja
Jamani Mama Halima. Unataka wapi niambie unataka wapi? Umenyaga unaenda kazini? Umenyaga unakwenda kwa shangazi yako? Umenyaga unaenda wapi? Saa hizi asubuhi unafanya kazi kwa watu. Kwa mwanamke. Nyinyi ndio wanawake wakubwa sana nyinyi ndio warembo kwa mtaani. Kwani hakuna watu wengine wa kike hapa? Au nyinyi ndio wazuri sana kwa mtaani, nyinyi ndio wanaume wanapenda nyinyi? Ee Mungu wewe. Asiyezaa ugumba. Nimezaa kunyesha kila siku.
Haraka tuondoke bana, muda.
Kaka nayo hiyo lift tu imekuwa nongwa.
Unasemaje? Afu sikia, sihitaji uniletee ukicha ukicha wako.
Samahani.
Sasa sikia, sihitaji mwambie chochote Kiki kuhusiana na Ngalula.
Haya, sitasema.
Na ole wenu mumpeleke sehemu za starehe. Mumwache kama alivyo.
Hilo tu, usijali. Mimi na wewe kakangu.
Ndani kwako kumebadilika. Yaani tangu nimekuja ya makochi na bonyea bonyea tu, sio magumu kama yale ya zamani.
Kawaida tu.
Hongera mama. Asante.
Yaani nawe Halima. Usije ukaniambia kwamba umepoteza kumbukumbu. Ina maana haya makochi huyakumbuki? Si alikuwa sebule kubwa kule?
Mpana we Tabu wewe, na atakushinda. Sasa na wewe wifi, nilivyokuwa nakusifia sifia hapa unanijibu kumbe mikochi yenyewe ya zamani, usiniambie ni.
Mimi nilijua unanitania Halima. Ina maana umeyasahau haya masofa yalikuwepo huko sebule kubwa, ila kwa sababu sasa hivi na karabati ndio maana nimeweka huku.
Sasa unadhani mimi mpana kama shosti hapa? Mpana. Unajua hadi vilivyokuwepo huko. Nyumba ya panzia.
Basi sawa, tuachane na hayo. Unajua msichana wangu wa kazi ameondoka, alifiwa na mama yake.
Maskini pole yake mwaya.
Ndio hivyo ya Mungu mengi. Sasa basi, mambo yangu mengi nashindwa kuyafanya kwa sababu muda mwingi inanibidi niwe hapa nyumbani. Sijui kuna mtu yoyote ambaye mnamfahamu, mnaweza mkamleta akanisaidia kazi.
Sijui.
Yaani wifi, ile ondoa shaka. Kuna msichana mimi namjua, nikiongea naye tu. Hata leo
Mbona unakuwa hivyo wewe? Unapenda kulopoka lopoka.
wifi, mimi nilikuwa nakutania tu bwana, nitamtoa wapi huyo mtu?
Sawa sawa, alikuwa anakutania wifi.
Okay, tuachane na hayo. Hata hivyo nilikuwa namhitaji msichana wa kijijini, sio hapa mjini.
Wewe naye anatoka kijijini. Mashoga zako wote micharuko kwa mjini hapa. Haya una?
Ehe, tena nimekumbuka kitu. Hivi ni kwa nini nyie msirudi shuleni? Kwa sababu umri wenu bado unaruhusu, maana naoneni mnazunguka tu.
Yaani wifi, mimi zile daftari nilizozipitia huku nyuma zinatosha. Alafu kitu kingine, elimu kipaji. Yaani ile kusoma kipaji, uwe na moyo. Mie moyo wangu wenyewe aka.
Mimi nahisi kipaji hicho unacho. Vile vile mimi nitawasapoti kwenye hili swala.
Angekuwa nacho si angekuwa shule sasa hivi. Afu wewe ndio maana si hatupendagi kuja hapa nyumbani kwako. Kwa sababu una siasa nyingi wewe.
Haya, nimewaelewa. Naona umefika muda mwingi sana. Tunaongea tu tunaongea. Vipi, hamwezi kupata maji au juisi?
Maji? Hapa ni hizo chips sijui na nyama tunazisubiri.
Umeona? Sasa ndo la kuongea, lakini mambo mengine mengine hapana. Sio muda wake.
Basi sawa, mnahitaji chakula? Basi msio na wasiwasi. Cha msingi hapa, tuamke tuelekee jikoni kwa sababu mpishi hakuna.
Mimi bora tena tayo maji au hiyo juisi. Maana kuingia jikoni saa hizi.
Tunakimbia kwa Malima yapi sasa?
Hivi unaonaje ukipata kazi? Maana kuna mtu anatafuta mfanyakazi na najua ukienda pale yaani utaishi vizuri. Kweli Tabu? Kweli mimi nakwambia. Ulikuwa ni kukaa hapa unakaa unachota maji tu upati faida yoyote. Ila ukienda pale unapata mshahara wako kidogo unaongeza siku.
Tabu, mbona hata hapa sio pabaya.
Ila mimi ndo nakwambia hivyo.
Tabu, nimekusikia yote A to Z. Una kazi ya kumpa mwenzio wewe? Unataka umtafutie kazi hapa, mimi namtesa. Ah, mtoto mdogo huna hata haya wewe.
Mama, Sema kwamba mimi sina haya. Wewe ulikuwa humtaki.
Hata kama ndio mrubuni mtoto wako aondoke ukampe kazi, wewe una ajira kumpa huyu wewe? Wewe mwenyewe unahitaji kazi. Kazi ya umalaya tu, hata ndani inakushinda, hata vocha inakushinda. Kila wakati umuomba kakako hela ya vocha. Leo utakumpoteza mtoto wako ukampoteza kazi unaifanya wewe.
Jamani, nini hapa? Mbona kila siku hii nyumba makelele makelele?
Ni huyo mdogo wako Tabu. Eti ataka kampe kazi nani? Ngalula. Ana kazi ya kumpa Ngalula huyu?
We Tabu, nilikwambiaje? Sina kuuliza wewe, nilikwambiaje?
Bwana, hebu niacheni.
Yaani wewe sijui upoje wewe.
Haya ndio unatoka hapa.
Jamani, nisitoke na mambo yangu. Kwani vipi?
Ee Mungu wewe. Asiyezaa mgumba. Na mimi nimezaa watoto wa kike, watoto wazuri wa kuolewa. Wamekuwa watoto kunipa pressure. Watoto wanafanya mambo ya uhuni. Naona aibu mtaani. Ee Mungu nisaidie.
Dharula. Dharula. Chap chap basi. Mzee. Natoka kidogo.
Na mwenzio.
Eh bwana.
Naona leo uko vizuri mwanangu.
Ah, sio sana, kidogo tu.
Sasa sikiliza. Wewe nikwambie kuna kitu kimoja. Sisi kazi yetu bwana udalali. Wateja wakija kwanza tuangalie viatu.
Ndio.
Sasa viatu vyangu hivi vimechoka hivi.
Kweli.
Sasa katika zunguka zunguka yako nenda pale kuduka ile pale mnapaka kwa mbele kidogo pale. Pana viatu pale, sandals nzuri pale.
Pale kwa Mwarabu.
Chukulie pia moja.
Basi hilo halina shaka mzee wangu. Sio unajua tena mtoto wa kiume kwa babake.
Ndio hivyo.
Hilo limepita hilo mzee wangu. Basi sawa.
Odi.
Oh, mama.
Be. Shikamoo.
Alizeni.
Salama.
Mama.
Sijui mama nimemkuta.
Mamako ametoka.
Na Tabu.
Tabu na mamako ametoka pamoja.
Aha. Na Mangoti sijui yupo.
Manguti sasa hivi mmepishana kidogo tu hapa. Katoka na kazini kwake. Sasa hivi yani. Haikuwa riziki.
Aha. Basi sawa baba. Chukue kidogo ile ya sukari.
Asante sana.
Haya.
Mwa. Asante sana.
Haya baba, kwaheri.
Haya mama, mwende salama.
Haya.
Si tupo.
Haya.
Karibu sana. Hapa ni sehemu yangu ambayo napata chakula. Kwa hiyo nimeona vyema na nikuelekeze angalau uje upate chochote kitu.
Kuna chips kuku, chips mishikaki, chips sausage.
Ah, hapana, sikia. Nikaangie chips mayai, mimi nikaangie sausage mbili. Wakati tunavisubiri, naomba tuletee juisi ya embe. Ah, mwambie akange haraka basi.
Sawa, lakini Sara, hivi utaweza kufika kwa nyumbani?
Tafika tu mama, usijali, nimemeza dawa.
Haya. Na kitu kingine Sara, hivi ni kwa nini usichukue maamuzi ya wewe kupima kipimo kikubwa? Kwa sababu naona kila siku unazidi kudhoofika. Kila siku Sara, wewe ni mtu wa kuumwa. Ukiwa mzima leo, basi kesho unaumwa.
Kwa unamaanisha kwamba mimi nimeathirika, si ndio?
Sina maana hiyo.
Maana ya kipimo kikubwa maana yake nini? Si kwamba mimi mgonjwa nimeathirika?
Hapana Sara, kwa sababu gani? Kila siku unaumwa. Ukiwa mzima leo, basi ujue kesho unaumwa.
Ushaanza dharau, si ndio? Kwa vile nimelala nyumbani kwako. Kwa vile nimelala kwako ndio maana unaniambia eti kapime kipimo kikubwa. Shi, hivyo ya kwako yaoni unavyotembea na mtoto kidogo? Mimi ndio umeniona sana, si ndio? Kumbe wa ajabu eh.
Kutembea na watoto wadogo sio tatizo. Tatizo unajali vipi na usichukie.
Niache huko.
Basi sawa, tutawasiliana.
Tawasiliana nani? Ushaniboa tu. Sana.
Samahani.
Wewe siku hizi umekuwa na madharau sana.
Nilikuwa na mteja na ndio maana nikatanguliza neno samahani.
Ina maana wewe mteja amekuwa na umuhimu sana kuliko mimi.
Sasa maana kunipa pikipiki nifanye kazi ni nini?
Yaani unajua fika kwamba nimekuambia uwahi hapa asubuhi na mapema. Na mambo yangu mengi ya kufanya. Sikuona sababu ya wewe kuacha kuja hapa eti kwa sababu ya mteja.
Sasa kwa hiyo mteja na wewe, sasa mimi nizingatie wapi? Maana naona sielewi, huku wewe huku mteja. Unanichanganya unajua.
Basi sawa. Na nimeshagairi hiyo safari siendi tena. Naomba unipeleke saloni.
Bosi mwingine huwa anataka kisa pikipiki ya kwake basi anataka kupiga kelele.
Mangoti mwanangu.
Mama,
Pitia hapa. Kulikoni leo umeshinda hapa?
nimechoka choka, alafu pia pikipiki imeharibika, nilikuwa nasubiria simu ya fundi tu hapa anipigie.
Nimefurahi kusikia hivyo. Labda umesikia da mwanangu unaumwa, si malaria au nini. Lakini pikipiki hilo, si chuma tu inatengenezwa. Sasa baba, kwa lugha nyepesi unasema paka amelala jikoni au jiko limelala paka. Sina unga, sina mchele, yani hakuna kitu chochote kile. Hebu naomba ufanye maarifa. Na babako huko alikotoka kaja yeye yeye.
Mama, lakini jana si nimeacha 10,000?
Magoti.
10,000 ni hela sasa hivi. Kipimo cha mkaa shilingi 2,000. Na ukizingatia sasa hivi familia imeongezeka. Mchele kilo 2,000. Sembe kilo 2,000. Hapo sijasema mboga wala kitafuno.
Mama, unajua hali ya sasa hivi imekuwa ngumu. Kwa hiyo hata kama 10,000 ni hela ndogo, jaribu kubana bajeti. Ila sawa, isiwe kesi. Mtaenda pale mnapochukuaga vitu kwenye ile duka. Mimi nikitoka kwa fundi nitaenda kulipia.
Ndio maana nakupenda mwanangu, jembe langu. Ndio kenye pesa wasemaje? Gonga mwanamke mwanamume mbegu. Eti kweli eh? Naomba utafute muda uongee na dada zako.
Dada zangu,
Ndio. Hawa watabu na Alima wanampoteza mwenzao kabisa, wanataka kumharibu mtoto huyu.
mtoto
Ngalula huyu.
Karuka.
Ndio. Hivi Tabu anaweza kumpa kazi Ngalula au kazi ya umalaya eh? Nimewakuta kwa macho yangu na masikio yangu. Tabu namwambia wewe unafanya kazi ya kudekideki, Tabu nikupatie kazi uishi vizuri. Sasa kumpoteza kazi yenyewe ni umalaya. Mimi nimesema, nimepiga, lakini baba yao anawadekeza. Sijui mkono wangu hauumizi. Hebu naomba unisaidie baba kwa hilo.
Tatizo mama, hawa watoto wenu nyie mnawade, yaani sijui mnawaleaje. Yaani nyie mnawadekeza sana. Mimi nikisema niongee nao mnaniona kama mimi mkorofi.
Hapana. Kisha nifika maji ya shingo. Mbona umekuwa mzuri? Au kwa sababu watoto wa kike?
Mimi naenda zangu kwa fundi. Niachie mimi hilo swala. Nitadili nao.
Nitashukuru baba.
Mlango wa Malima sasa utavunjwa kwa kweli. Uweka mwenyewe kwa
Hata kwa ndani.
sasa wewe kunihangaisha kote kule na kunipelekesha, kumbe mtu mwenyewe hata nje hajatoka.
Kaka. Kaka Mangoti. Sisi tushajiandaa tayari hapo sasa, yaani tunataka tupeleke kule ulikotuambia jana.
Umependeza?
Na mimi. Twende basi kaka, muda unazidi kwenda.
Kwa nini mnataka kwenda? Sikilizeni niwaambie. Kumetokea dharura. Natakiwa niende huko hospitali nikamchukulie Ngalula dawa. So hatuwezi kwenda leo.
Hivi Kamangoti, kwa nini zamani tulikuwa tukikuomba utupeleke kokote unatupeleka tena bila kipingamizi, lakini tangu amekuja Ngalula humu ndani kila kitu Ngalula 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 Ngalula. Kwa nini lakini?
Kaka, tupeleke basi, hata ukatuache huko afu tutakuja kufuata baadaye ukishatoka kwenye dharura yako.
Kuna hamu sana kwenda? Ah, basi nendeni.
Mimi nilijua tu kaka muongo siku hizi.
Unaenda wapi?
Wewe kununua
Mwanamke mshenzi muone mkubwa. Wewe ndio uko hapa mjini kwa ajili ya kuchukua wanaume za watu, si ndio? Haya, hiyo namba unaipeleka wapi? Wewe TRA.
Maduka yako mengi haya yote umeona hapa ndo kwa sikiliza nikwambie. Kama Jini Matata, Maimuna, sijui Subiani, panda bodaboda uende. Na ukiendelea kusimama hapa nitakuchanganya makofi.
Hapa sio bure. Utakuwa ni mkono wa mtu. Haiwezekani baba na mama waanguke kwa wakati mmoja. Tufanyeni tuende kwa mtaalamu.
Kwa mtaalamu?
Mmefanya vizuri sana kuja mapema, au sivyo mngepata matatizo makubwa sana.
Nilisema mimi.
Haswa pale nyumbani kwenu kuna binti mmemkaribisha pale nyumbani, ni binti mbaya sana.
Mwanangu Mangoti, nilikwambia baba huruma wewe, msamaria mwema wewe, kaza kutoa wasichana barabarani kuwaleta nyumbani. Unasikia maneno ya mtaalamu? Mtaalamu, naomba wasaidie kama vile unavyonisaidia. Wasaidie mtaalamu.
Sawa, niko tayari kuwasaidia, lakini wamlete yule binti hapa. Yule binti ni mbaya kweli kweli, ili aje nimfanyie kafara.
Hapana mtaalamu, hana matatizo yule.
Sikiliza kijana, yule binti ni mbaya sana, na ukifanya mchezo familia itateketea. Ataanza baba, atakwenda mama, na kwenda familia nyingine pamoja na wewe.
Mangoti, mlete yule binti haraka.
Lakini hana tatizo mtaalamu.
Sasa sikiliza nikwambie, kama wewe hutaki, ondokeni, nendeni mkatafute mganga mwingine huko.
Basi sawa sawa, tutamleta.
Tutamleta mtaalamu.
Sasa nyie inabidi mchukue hapo daladala, mimi nawakuta.
Mangoti, umesahau tulichoambiwa?
Ndio, kuna mteja hapo namfuata dakika 2 tu narudi.
Inabidi tumpeleke yule binti faster ujue.
Sawa.
Ngalula. Ngalula.
Nini?
Njoo twende. Njoo twende, kuna dharura.
Mimi na kazi bwana.
Njoo twende bana wewe.
Wewe si unaniona mimi na kazi?
Kumetokea dharura wewe, njoo twende bana.
Nini?
Njoo twende. Njoo twende, changamka bana.
Bwana.
Bwana muomba Ngalula.
Ngalula hayupo.
Ataenda wapi kati unajua yule ni mgeni?
Umemwacha hapa nje. Nimeingia ndani. Nimetoka Ngalula hayupo.
Bana mtoe ndani huko.
Mimi uniamini Mangoti.
Mtoe. Bwana muomba Ngalula.
Ngalula hayupo.
Ataenda wapi kati unajua yule ni mgeni?
Umemwacha hapa nje. Nimeingia ndani. Nimetoka Ngalula hayupo.
Bana mtoe ndani huko.
Mimi uniamini Mangoti.
Mtoe. Hebu mtoe Ngalula.
Aingie.
Ngalula. Ngalula. Sasa umempeleka wapi Ngalula rafiki yangu?
Mangoti yule ni mtu mzima, sio mtoto mdogo. Sasa nikamchunga mimi kila saa. Wewe mtafute kwa alipoelekea, sijui ameelekea wapi. Simsumbue.
Wote. Achana na kulia. Tungekuwa tumemsikiliza mganga, hayo yote yasingetokea. Tungewahi mapema tukamchukua huyo binti. Sidhani kama baba yako angepoteza maisha. Lakini wewe ukasema mimi namwaya abiria. Ona sasa, umeshampoteza baba yako na binti ameshatukimbia. Siku zote ukiambiwa na wakubwa huu unayazingatia. Tuliambiwa na mganga tumpeleke yule binti haraka sana, vinginevyo baba yako atakufa, mama yako atakufa, dada yako na wengine wote pamoja na wewe mwenyewe. Sasa basi, jitahidi uambie bodaboda wenzio wakusaidie. Huyo binti apatikane, yule binti hapa ni mgeni, na mimi nitakusaidia ili kufanikisha kumpata yule binti haraka iwezekanavyo.
Mzee, naomba unisamehe. Najua ni makosa yangu. Na pia naomba uisaidie familia yangu. Mpaka sasa nimempoteza baba. Yote najua sababu ni mimi.
We huna tatizo, wala yule binti hana tatizo. Tatizo ni hili hapa.
Mke wangu,
We, nani mkeo? Umetumwa?
upo na mke wangu juu ya kitanda changu mna starehe kweli?
Naomba usiongee na mimi. Bali ongea.
Hiyo ni dharau, ni dharau kubwa sana. Siku zote kumbe upo na mimi rafiki yangu, namtamani mke wangu. Asali ninayolamba mimi na wewe unatamani ulambe. Nimekukosea nini? Kwa nini unanipa maumivu ambayo hayatarajii katika maisha yangu? Mimi kitendo cha kusafiri tu, wewe unapata nafasi ya kustarehe na mke wangu. Kwa dharau unionyesha na kwa jinsi ulivyoniumiza, nitakufanyia kitu ambacho hutakisahau katika maisha yako.
Wewe unitishi kwa chochote. Wewe unataka unitishie mimi wewe?
Pole sana ndugu yangu.
Asante.
Najua uko katika kipindi kigumu sana, na nafahamu uko katika hali ngumu kwa kipindi hiki ambacho uko nacho, ila mimi ninachoweza kukwambia, hauna rafiki wala ndugu.
Isitoshe yule yule ambaye alikufanyia vibaya alishindwa kuhudhuria hata kwenye msiba, hata mke wako pia. Nilikuwa nikikwambia ukaona niona mimi mnafiki, mhongo, mbea. Kipo wapi sasa? Mbea yule yule leo ndo uko naye katika kipindi hiki ambacho tulikuwa nacho cha kuomboleza na kufanya mambo mengine. Ila ninachoweza kukwambia tu, vumilia, ndio maisha yanavyokuwa. Piga moyo konde.
Kaunda,
Naam kaka.
kwanza naomba unisamehe kwa yote nimekufanyia. Nakumbuka kipindi cha nyuma ulikuwa unaniambia kuhusiana na mke wangu na rafiki yangu. Sikutaka kukusikiliza kabisa. Na kama Waswahili wanavyosema, mtu akipenda anaweza akawa kipofu au kiziwi, asitake la kusikia wala kuambiwa.
Sawa sawa.
Naomba unisamehe sana.
Mimi nimeshakusamehe muda mrefu. Tena isitoshe wewe sasa hivi ni ndugu yangu. Ila tu nachoweza kukwambia kuwa na moyo wa subira. Kila kitu kina wakati wake. Kila jambo lina nafasi yake.
Kaunda,
Naam.
kwa jinsi mke wangu alivyonifanyia na rafiki yangu, mke wangu kaniachia mtoto akaumwa sana mpaka mwisho wa siku amefariki.
Ndio.
Nawachukia na nitakuja kufanya kitu kibaya sana.
Ndugu yangu, wewe huna sababu ya kurudisha kisasi wala kufanya mambo yako yasiyokuwa na msingi. Cha msingi muombe Mungu, piga moyo konde, Mungu atakuongoza. Mungu peke yake ndo ana uwezo wa kufanya binadamu akawa tofauti na kufanya mambo mengine tofauti tofauti. Sawa ndugu,
Nakuelewa.
pole sana.
Asante.
Hata mimi binafsi inaniuma.
Asante. Okay. Vipi kuhusiana na rambirambi za watu wengine?
Lambilambi kwa kweli ni wachache sana. Twende pale kwa mama Kundema kidogo, twende tukapate mbili tatu hivi.
Wewe huna tatizo wala yule binti hana tatizo. Mwenye matatizo ni baba yako na mama yako.
Mama, mama, kwa nini kuniambia ukweli wakati unajua kila kitu? Mama, kwa nini?
Naomba unisamehe babangu.
Jamani, tumeitana hapa kama jinsi ilivyokuwepo. Ndugu yetu yule kafiwa na baba yake. Asema dereva bodaboda umoja muhimu. Leo kwake, kesho kwetu. Sisi tunaelewana.
Ndio, ndio.
Hapa kinachomata kikubwa hapa michango jamani. 10,000 10,000 kila mmoja hapa. Na imani hapa tupo saba sisi.
Mwenyekiti, issue sio pesa wala issue sio kuchanga. Unakumbuka ndugu yetu alipofiwa na shangazi yake? Mshikaji akutokea wala akuchanga. Kwa hilo mimi sijaafiki.
Ehe, tena nilikuwa nasubiri hapo hapo. Mwenetu hapa alifiwa. Hakuna mtu alotokeza kuongelea masuala ya mchango wala chochote kile. Lakini mwanao leo hii kafiwa, umetutoa huko na kutukusanya hapa unatuambia masuala ya michango, si ndio? Alafu pia bora hapa hata mtu ungekuwa unachanga chochote, bado mleka maximum kwamba 10,000. Huyo bosi tu achukue 10,000. Alafu yule unaniambia nimchangie 10,000. Eh? Mimi nina mkataba na huyo alofariki. Acheni habari zenu bwana. Ah.
Kishikilo. Jamani, naomba mnisikilize. Tusionekane kila siku sisi bodaboda hatuna akili, hatujielewi. Kama yeye Mangoti hajachanga kwenye msiba wangu mimi, basi hata msiba wake tumchangie. Si mmenielewa? Tusilipize ubaya. Tufanye jema kwa Mangoti na tuwe naye pamoja na tuchange hiyo 10,000 10,000 alikopo nayo, asikuwa nayo, ajue ataleta kwa muda gani, tupeleke rambi rambi.
Unajua mimi niseme kitu kimoja tu. Asiona la kwake aone akionyeshwa.
Na maana gani?
Ninachoona mimi hapa hakuna mchangaji.
Amini kwamba
Kwa sababu muda wote tumekaa tunapigizana kelele tu.
Kama ingekuwa ni watu wa kuchanga tungechanga. Mimi naongelea mwenyewe kwa sababu huwa mtu akilia huwa ashika kichwa chake, ashike kichwa cha mwenzio. Ni uongo. Mimi nina siku ya 5 au 10 barabarani, biashara imekuwa ngumu kweli. Hiyo 10,000 naitolea wapi?
Mwanangu akili hauna. Wewe akili huna. Sasa mwanangu, msiba na kazi wapi na wapi? Eh? Msiba na kazi wapi na wapi? Alafu kila siku nakwambia akili za nywele hazifanani na za ndevu. Wewe vipi wewe?
Hilo nalo neno.
Swadakta. Ujue siku zote kiburi cha kuku ndo kilimponza akawa anataga mayai mengi. Naona mnajibizana sana. Mimi nitawalipia wote.
Nini? Sawa, mimi naambiaje wanangu? Kama mwenetu ndo anatulipia sisi wote hapa. Mimi naondoka hapa.
Acha dharau.
Hakuna dharau, mimi nakuelekeza. Wewe ujana uzoefu huo wa road kiasi hicho. Wewe sio wewe mimi wewe kama nani? Wewe kama nani? Wewe uniambia mimi
nini sasa? Wewe niachie.
Halima, samahani. Hivi baba alipata na matatizo gani? Halima, sina kuuliza mama.
Sara, ni maneno gani hayo unayomuuliza mtu saizi? Huu sio wakati wa kuulizia mambo yaliyopita. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuwapa pole. Alafu na kitu kingine, ndio maana sipendagi kutembea na wewe kwa sababu huwa hupendi kujiongeza. Tabu, pole.
Wewe umekuja kufanya nini nyumbani kwetu?
Huyu ni rafiki yangu anaitwa Sara. Ni mfanyabiashara mwenzangu. Tumekuja kwa ajili ya kuwapa pole.
Kiki, ningejua nakuja kwenye msiba wa kumwona huyu mtoto, huku nisingekuja. Huyu mtoto kanisababishia matatizo makubwa sana. Huyu mtoto kaniletea magonjwa.
Magonjwa?
Mdogo wako ni malaya.
Na wewe siku nyingine marafiki zako shengiji huko
Hivi wewe ndio wakunifanyia hivi mimi? Wewe ndio wakuja na marafiki zako kuja kuleta fujo hapa nyumbani? Wewe unajua wazi kabisa hapa kuna msiba, eh? Baada ya wewe ndio wakuja kunifariji mimi unakuja kuniletea fujo. Haya, angalia sasa majirani watanionaje? Watanichukuliaje mimi?
Mangoti, hata mimi sifahamu chochote kama wewe jinsi ulivyo. Mimi nilikuja hapa na Sara kwa ajili ya kuwapeni pole, na inavyoonekana Tabu na Sara wana ugomvi wao tokea awali, sio kwamba umeanzia hapa. Tafadhali Mangoti, naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea.
Sijui hawa wadogo zangu wana nini lakini.
Jamani, huku tunapofikia mtaniharibia kazi. Siku ya 4 sijapeleka hesabu kwa bosi. Na pikipiki yangu leo ameichukua, atapewa mtu mwingine. Tufanyeni ili swala tulimalize.
Saidi, tatizo la bosi wako sio mwelewa. Una matatizo na kuingiza ndani ya matatizo, sio ana hisia na msiba.
Sikilizeni nikwambie kitu. Alichokifanya bosi wake si makosa. Na wala njia aliyotumia si makosa. Alifanya haki. Kwa sasa hivi hapa hata ingekuwa mimi ningekubali. Siku 4 bila kitu. Si rahisi kama ufikiria hapo hivyo.
Oi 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 oi, inakuwaje?
Kama kawa.
Ah, vipi?
Mule mule.
Mshaenda?
Twende wapi?
Sikupeleka lambilambi kwa kina Mangoti.
Bado.
Oe.
Wewe mbaba.
Niambie mzee wa kazi.
Mtoto wa mama vipi?
Ah, tuheshimiane.
Vipi, ndio tunatembea au?
Tushafika kijiweni au? Tulia basi.
Unajua, wasikilizeni niwaambie. Huyu mshikaji tokea kule alikuwa analangamiza twende moja kwa moja wapi? Msibani. Mimi nikamwambia tufike kwanza maskani, tujue utaratibu unakuwaje, then tuelekee wapi? Msibani. Sema yeye alikuwa na haraka.
Da, samahani kwa kuchelewa ndugu zangu.
Oe mzee kiongozi, niambie. Kama kawa.
Kidogo.
Kiukweli ndugu zangu tunatia aibu.
Na kweli tunatia aibu baba. Kama mwenyekiti ndo kawa mwisho kufika kikao zangu kuna kitu hapo tena.
Sio kwa michango kama hii. Du. Sasa kwa mfano kama Saidi hapa. Mchango 2000 3,000. Mkushi 2500. Lichi 4,000. Yaani hapa kidogo yani ndugu yetu anaona mchango muhimu ni nini wa msiba, katoa shilingi 10,000 na kichikilo kidogo 7,500.
10,000 nani?
Kambona. Lakini huyu wa mwisho Kido hajatoa shilingi 10.
Sababu mmeshangaa. Kilichowashangaza kipi? Niliwaahidi nikawaambia nitawalipia wote. Eh? Na mimi nimengoja mmalize kutoa visenti vyenu ndipo ni clear hili swala. Sasa mnashangaa shangaa siwaelewi.
Wewe.
Ndio mimi.
Unajua, sikilizeni washikaji. Itakuwa ngumu sana kutatua tatizo kama anayetakiwa kutatua tatizo ndio msababishaji tatizo. Alafu kitu kingine, kipande cha juu cha kidharau fundi Mwashi ndicho kilichokuja kumaliza nyumba ya Mwashi, kwa sababu aliamini jiwe zima, bila nusu hawezi kumaliza nyumba.
Nawe acha misemisemi yako bwana wewe. Kinacho kama vipi tuende tu.
Hilo ndo la msingi.
Subirini kwanza jamani. Unajua hizi hela mimi kuna mtu ambaye pale nyumbani namuamini sana, ndio nilomwachia huu mzigo wote. Lakini kile nikimpigia simu yake haipatikani.
Mzee baba umekula hela. Usitudanganye mzee baba, umekula hela zetu.
Sasa hata kama kala umetoa shilingi ngapi brother?
Nimeongea na wewe.
Sio kama nimeongea na wewe, maneno ya kanga sana mwanangu, tatizo lako.
Hapo wewe bisho, mbona unapenda kunifuatilia sana wewe eh? Kila udogo vipi huyu?
Hasa unaongea unasemaje? Wewe unakuambia nini wewe?
Mbona mimi nakusikia nakwambia mimi nakwambia
Wewe unataka wewe usiniambie kitu
nini? Wewe basi. Wewe.
Yaani bondeni hakuna hata mtu mmoja aliyetoa mchango. Hakuna Kambona, hakuna Kichikilo wala Saidi. Da, leo imeniuma sana. Na kwa msemo wanavyosema kwamba kwenye misiba watu hudhurii na utoi michango wala nini. Lakini usijali rafiki yangu Mangoti. Nikiingia barabarani wiki yangu moja tu, ila nitakayoipata yote mimi nitakupa wewe.
Tashukuru sana rafiki yangu Mungu.
Kaka Mangoti. Mama anakuita.
Ah, mwambie nakuja.
Haya.
Pole.
Asante Mwabuki.
Pole sana.
Asante.
Alafu tutaongea.
Haya, karibu ndani.
Asante.
Kaka usahau, mama anakuita.
Mangoti, mambo gani hayo unataka kujiumiza? Haya, na mama yuko wapi?
Nimetoka.
Basi sawa, mpa.
Pole sana Mangoti. Ni matatizo ambayo kaumbiwa mwanadamu. Kikubwa hutakiwi kukata tamaa, inabidi ujipe moyo. Na kwa bahati mbaya ile tatizo limetokea, mimi sikuwepo, nilikuwa mkoani. Vile vile na mimi nilikuwa kwenye matatizo ambayo nilikuwa ni msiba wa mjomba wangu, na nilikuwa napigiwa simu na Mudrik kwamba alikuwa anaendelea kuchangisha mchango, akawa ananiambia kwamba nimtumie mchango wangu mimi kwenye simu, lakini kwa sababu mtandao ulikuwa unasumbua sikuweza kufanya hivyo. Ila kwa sababu ndo maana nilivyokuja nimeamua niwakilishe mwenyewe kwako, ili akija yeye atafanyaje aweze kuniandika. Pole sana.
Asante sana. Vipi pale kijiweni vijana wote wametoa mchango pale?
Kwa tetezi zilizokuwa nimepata itakuwa tayari vijana tumeshatoa mchango. Kwani vipi? Bado hajakufikishia mchango wako?
Ah, Venus.
Naam.
Da. Pole sana ndugu yangu.
Ashapoa.
Venus.
Naam.
Umeingia lini?
Nimeingia jana jioni.
Da, pole sana.
Ashapoa ndugu yangu. Naona upo unamfariji ndugu yetu na matatizo.
Tunamfariji bwana. Si unajua ndo ndugu yetu bwana pale. Tushatutoka baba yetu, nafikiri tunafanyaje?
Kawaida. Mambo ya Mwenyezi Mungu.
Mangoti ndugu yangu. Kuna pikipiki ya mkataba pale imetoka. Lakini yule mama anadai anataka mdhamini. Na mimi nikakaa nikafikiria nitapata wapi mdhamini. Nikaona ndugu yangu, kwa sababu kwa mtaani unaheshimika na kila mtu anakujua jinsi ulivyo, tabia yako na tabia chafu. Nikaona si vibaya nikuchukue twende pale ukawa mdhamini wangu.
Kiukweli kwa sasa sitoweza kwenda. Alafu samani, naomba nikuulize, hivi pale kijiweni watu wote wametoa pesa pale?
Alafu Mangoti, yule sana anaweza akaondoka. Tufanye haraka haraka tumuwahi pale.
Mudrik. Lakini umeelewa swali nilokuuliza?
Mangoti, tufanye tumuwahi yule dada kule. Anaweza akaondoka.
Mudrik. Leo siku ya ngapi mpaka leo hujamkabidhi mchango wake wa rambirambi?
Venus, hayo mambo mengine tutaongea kule ofisini.
Mudrik, mimi siamini. Wewe pesa utakuwa umeshakula.
Mimi nimekula hela.
Ndio, pesa umekula.
Mimi nimekula hela lambi lambi.
Umekula Mudi.
Mimi nimekula hela.
Mudrik, wewe pesa utakuwa umeshakula.
Mangoti, kila siku nakwambia kwenye vyama vyetu, watu kama hapa hatuwataki. Anajifanya kaenda kwao huko, kaenda kuzika, sio kaenda kumzika nani, kumbe ana lolote, kaenda kuloga tu.
Mudrik, hii haikuhusu. Hii haikuhusu.
Sikiliza nikwambie bwana. Mmenichagua wenyewe wana wenyekiti mimi. Kwa hiyo na mimi nimekula hela sasa hivi, au sio?
Sikiliza. Nisikize kwa makini. Tulikuamini ndio maana tukukabidhi ile kazi. Ila wewe pesa utakuwa umeshakula. Na yeye pesa yote imeshachangwa na vijana. Wewe pesa yote umekula.
Achana na mimi bwana. Wewe vipi wewe? Mimi naweza nikaanza lambi lambi mimi.
Pesa umekula.
Ndio nishakula sasa.
Na utazitoa.
Poa, toka hapa baridi tu.
Lazima uzitoe hizo pesa.
Side. Upepo wa leo mgumu. Wazee wa chombo.
Vipi wewe?
Nataka deiwaka. Wewe mwendesha peke yenu pikipiki.
Wewe vipi, mbona asubuhi asubuhi unaleta na uchuro hapa kijiweni? Wewe umelewa hapo tukupe pikipiki inakuwaje? Wewe alafu vipi masuala ya mchango ule msiba? Alafu inaniuma kwa nimechanga alafu mpaka sasa haijafikishwa kwa mtu alafu.
Yaani mwanangu bora wewe unaongea hivyo. Alafu mimi ndio maana hapa kijiweni naonekanaga mtato kama mambo, kumbe mimi kwa sababu nasimamia kwa haki zangu. Mshenielewa? Mshikaji kashakuja hapa kashachukua mihela yetu alafu kashajisapia. Mimi mwisho wa siku inaniuma mwanangu kwa sababu hamna mtu yoyote hapa anaojua ile 7500 nimeitoa wapi, mimi nikatoa mchango. Sijui mnaelewa?
Unajua nini Mose? Mtakabidi jikaushe mwanangu.
Wewe huwezi ukaniambia mimi nikaushe wewe. Utaniambiaje mimi nikaushe wakati ujue hela yangu nimetoa wapi bwana? Wewe unajua 7500 nimetoa wapi mimi wewe?
Afu mwanangu kila siku wewe ongea pumba. Mimi nimetoa cha 10, nimetoa 10,000 yangu. Wa Saidi msikize anavyoongea pumba huyo mtoto.
Oya, mwambie jamaa arudishe hela, la sivyo na baadaye amesafiri.
Wewe vipi?
Kwa sababu hamna kitu kinachoniuma kama hichi. Hakuna hata mtu mmoja mimi huyo bosi mwenyewe simpelekee 7500. Alafu mwisho wa siku mshikaji kaja kuchukua 7500 yangu kiurahisi.
Sasa nyie, mbona mimi nimetoa 70,000 nzima, eh? Alafu silalamiki.
Wewe 70 yako hainihusu, mimi ninachonusu 7500 yangu.
Sasa yuko wapi kausheni?
Wewe nini?
Niliwaambia mimi hela mnipe mimi.
Baby,
Ndio.
usiwe na mawazo bwana. Hayo itakayotokea ni mipango ya Mungu. Na sidhani kama wewe ndo mtu wa kwanza kutokewa na swala kama hilo. Unachotakiwa sasa hivi, unatakiwa usimame, kwa sababu wewe ndo baba wa ile familia kwa sasa. Sawa. Na kuhusu swala la mama, usiwaze sana. Kuna kiasi kidogo cha pesa ambacho nimewaachia pale, nadhani kitawasaidia kwa siku mbili hizi. Na kitu kingine, sihitaji ufanye kazi kwa muda huu. Sawa? Nahitaji upumzike kwa siku mbili hizi, na hata bodaboda usiendeshe kabisa, kwa sababu kwa hali uliokuwa nayo nahisi unaweza ukapata matatizo. Sawa mpenzi?
Naomba maji ya kunywa.
Sawa. Dada, dada, dada. Hivi sikukwambia kuna msichana anaishi naye hapa nyumbani.
Msichana.
Abe?
Naomba maji ya kunywa.
Ah.
Salama, karibu.
Mama watoto mpaka sasa hivi ndo unachambua dagaa?
Pole na kazi.
Ah, asante nimekuletea bwana.
Asante.
Vijazi.
Wewe dagaa tunakula jioni.
Ah, mke wangu tena. Si unajua mimi mwenzako napendaga sana dagaa.
Tutazila jioni.
Haya bwana, nitafanyaje mama? Unaona kwa kupenda viazi? Harudi.
Sasa Mangoti, kidosho ndio kule wewe.
Kwani mkumbuki mzee?
Sawa, lakini mbona unaishi naye hapa?
Ah, ndo mke wangu sasa hivi huyu, naishi naye, mama watoto wangu.
Anyway, lakini umepima?
Ah, mzee wangu mbona nikumbusha tena analogi? Siku hizi bana mkipendana mnaishi tu. Ah, njoo kwanza nikutambulishe bana mke wangu. Kaa kwa hapa. Bana, kama nilivyokuambia huyu ndo mke wangu. Unamkumbuka? Huyu ndo kati ya wale bodaboda wenzangu ambao tulikusaidia. Sijui unamkumbuka?
Unikumbuka?
Karibu.
Asante shemeji. Hivi ni nani vile?
Ngalula.
Na lako zuri, wewe mwenyewe mzuri yani. Ai.
Baba, mbona ushaanza kusifia sana? Hebu twende bana. Sasa we ngoja nimtoe bana.
Tukale. Shemeji mara tukale.
Hamna bana.
Shemeji karibu tule kidogo.
Shemeji usijali kwa leo, acha niweke jioni pale. Nafikiri jioni au kesho nitakuwepo.
Haya, karibu.
Basi utanibandikia au dagaa?
Ah, asante shemeji.
Ehe, afadhali nimekukuta. Ina maana mama, wewe ni mnafiki sana. Ina maana kumbe Mangoti ana mahusiano na mwanamke mwingine na umekaa tu kimya, huwezi kuniambia, si ndio? Sasa nisikilize na unisikilize kwa makini. Mnakula tu vitu vyangu, mnatumia tu pesa zangu. Kitu gani nyinyi mlichokuwa mnahitaji msipate kutoka kwangu? Ninawalisha, ninawavisha, lakini bado hamna shukurani. Hivi nyinyi ni familia ya aina gani? Sasa nisikilize na unisikilize kwa umakini. Sihitaji kukuona wewe wala huyo Tabu wala huyo sijui Halima na hata huyo Mangoti mwenyewe. Sawa?
Nimekuelewa, lakini mimi kwa taarifa yako najua kwamba wewe na Mangoti mlikuwa mnataniana. Sikujua kama kweli mko serious.
Haya, usiriasi upi uliokuwa unautaka wewe? Usiriasi upi uliokuwa unautaka wewe? Mnakula tu vitu vyangu, unatumia tu pesa zangu wewe pamoja na familia yako. Kwa nini hamjielewi? Eh? Na vitu vyangu vyote nimeshamnyang'anya Mangoti. Sasa nisikilize nikwambie, mtakufa maskini nyie familia msiojielewa.
Haya tuone. Kama wewe ndio Mungu, nipe maskini.
We pako, umeenda?
Kwenda.
Kwani nilikutuma wapi?
Humu ndani mimi sio mtu wa kutuma tuma kila siku, umesikia? Humu ndani mtu wa kutuma mama peke yake. Sio nyie. Hapo kwa mimi mtoto mdogo ndio maana kila siku mnanituma tuma.
Unasemaje kunguni?
Nani kunguni? Nani kunguni? Hapo nani kunguni?
Unasemaje sasa?
Wewe pako mwana, fungua mlango.
Wewe pako.
Fungua mlango.
Wewe pako. Wewe pako. Wewe pako. Umekuja kwaje?
Mimi hata sijui, nashangaa wewe mpaka wanaanza kunipiga na mawe. Mimi sijafanya kitu chochote.
Sasa kama hujamfanya chochote ndo kwa nini mnapigana?
Tabu mambo.
Wewe si unasalimiwa?
Umekuja kufanya nini nyumbani kwetu? Kaka, huyu amekuja kufanya nini nyumbani kwetu?
Kwani kuna tatizo gani?
Ondoka. Kaka, naomba huyu aondoke.
Hebu fungua mlango. Fungua mlango. Wewe fungua mlango.
Mzee, Mangoti.
Vipi?
Oh.
Unafanya nini sasa?
Ndugu yangu, maisha tu, si unajua nipo kazini, maisha popote.
Kwa hiyo ndo kazi hiyo sasa hivi.
Si unajua tena. Ndugu yangu, acha niwaishe mzigo.
Vipi sasa kuhusu pikipiki?
Nitawatembelea ndugu yangu kijiweni.
Kwenye maisha watu wanasema kuna kupanda na kushuka. Ila ndugu yangu huyu ameporomoka. Yaani kama ni gorofa, limedondoka kabisa. Ubisho hakuna kabisa. Sajwe. Umebajani sasa hivi? Mimi nimekuwa bisho sasa hivi.
Binti mnafiki sana wewe. Ina maana kumbe unakaa pale ndani kwangu unanichekea tu unanikenulia meno, kumbe unatembea na Mangoti.
Lakini dada, mimi nilikuwa sifahamu kama una mahusiano ya kihivyo na Mangoti. Alafu kingine, mimi na Mangoti tuna historia ndefu ndo maana.
Mpumbavu wewe. Mimi na Mangoti na historia ndefu ndo maana. Historia gani? Haya, bebeni historia yenu mpeleke huko makumbusho. Nisikilize na unisikilize kwa umakini, sawa? Ninakupa masaa 24 ya kuondoka huu mji. Umenielewa? Ninafahamu kila kitu kuhusu nyinyi na nafahamu mpaka unapokaa. Sasa basi, ukiendelea kung'ang'ania hapa, nitakufanya kitu ambacho hutakausahau katika maisha yako. Umenielewa?
Mangoti, ni maisha gani haya tunayoishi? Lakini faraja yangu iko wapi Mangoti? Unajua ni jinsi gani nimehangaika mpaka nimefikia hapa. Umenisaidia sawa, umenipeleka kwenu. Umeona maisha nilikuwa naishi nyumbani kwenu. Nikasema sawa, kwa sababu ni mtu ambaye nakupenda nikae na wewe. Lakini wapi Mangoti, mimi ni wa kutishiwa maisha kweli.
Nani ambaye amekutishia maisha? Kiki? Kiki huyu huyu ambaye namjua mimi. Ehe, bora nimekukuta. Hivi wewe mwanamke, kwa nini unapenda kunifuatilia? Hivi kuwa na wewe katika mahusiano ndo unitawale? Sasa sikia, kwa taarifa yako, acha nikupe tu. Wewe ulikuwa kama ngazi, yaani nilikuwa nakupanda nifike step fulani tu, lakini ngazi yenyewe nimeona haina umuhimu, haina faida yoyote, nimeamua nikubwage. Sasa kilichokufanya wewe utoke hapa uende ukamtishie mtoto wa watu eti wewe nitakuhamisha mji, wewe umekuwa serikali, wewe umekuwa Mungu eh? Sasa nikupe, yani mimi ni muuni kama walivyokuwa wauni wengine, nitakufanya kitu kibaya. Usinitumbulie macho, nataka unielewe ninachokizungumza. Sasa sikia, endelea, afu utakuja kuniona mimi ni nani.
Huu mchezo hauhitaji hasira kijana. Nenda kajipange upya.
Nishampa maneno yake. Sasa niko kenda wapi tena? Ngalula.
We Taba. Taba. Shika.
Nakusumbua? Sasa mbona hivi?
Huyo nani yako?
Maswali gani haya lakini alipo?
Sina kuuliza wewe huyo nani yako?
Shemeji yangu.
Ni vitu gani hivyo unachati naye?
Kwani mimi kuchati naye kosa?
Kuchati naye kosa mtu kabisa unasema ni shemeji yako, afu naona vitu kama hivyo kwenye simu yako anakuambia sijui asante sana kwa utamu uliompa jana. Utamu gani uliompa?
Unajua kuna utamu aina nyingi. Kuna ivory, kuna bazoka, kuna asali.
Unaniambiaje? Afu nizoe. Unamjibuje hivyo? Unamjibuje? Unadhani
Nye. Vipi? Nini? Tatizo nini?
siwe mtoto tangu baba yake sijui ananipataje pataje kichwani.
Nini uko unanionea kwa mimi mdogo?
Hebu achaneni nayo. Ngalula mmemwona? Huyu ana nini? Ngalula mmemwona?
Mangoti vipi?
Bora mmekuona inakuwa.
Safi vipi?
Ah, fresh. Bwana anamtafuta mke wangu.
Unamtafuta?
Wewe hujamuona?
Mimi sijamuona mke wako. Mangoti. Mangoti. Sikiza basi, twende wote basi. Mangoti. Mimi nimechoka rafiki yangu. Haiwezekani tunatafuta toka asubuhi tu bado bila mafanikio yoyote. Yule ni binadamu. Mimi nakuomba nikushauri kitu kimoja. Katoe taarifa serikali za mitaa ama kituo cha polisi. Mimi nimechoka, siwezi kuendelea mbele.
Ah, kidosho shemeji. Ah, shemito. Wapi tena?
Naelekea hapo stendi.
Sasa kwa nini?
Kuna kitu tunaenda kuangalia.
Vipi basi yupo nyumbani? Ah, okay, basi baadaye nitakuja kumcheck.
Haya.
Mpe hai sana.
Sawa.
Haya.
Ah, Mangoti. Niambie mkubwa.
Ah, imekuwaje mkuu?
Kama kaa.
Ah, kama kawaida mwanangu.
Wapi mama umechoka hivi?
Ah, ndugu yangu we, shemeji yako tangia asubuhi sijamuona. Nimejaribu kuulizia majirani, wanasema hawajapata taarifa yoyote. Kwa hiyo naelekea hapo serikali za mitaa angalau niwape taarifa. Vipi?
Baki sio zingua kinoma. Mimi si mwana pasi sasa tumekutana naye sasa hivi. Wapi? Hapo nenda stendi sasa hivi.
We hapo?
Mangoti vipi wewe? Mbuzi kala mkeka nini?